Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio mtatu kukutana kwa zote matuni kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi baada ya Hamisa Mobetto kuwa ameandika ujumbe kwamba bana yeye jinsi ambavyo anamlea mtoto wake ambaye ni Dylan, mtoto huyu wa kiume, anajivunia kweli kweli, na siku atakapokuja kuanza kuwa na mahusiano, basi binti au wewe binti yako akitongozwa na Dylan, basi ujue mtoto huyu atakuwa yuko kwenye mikono salama. Anakwambia ninawaahidi kama utani. Kwa hiyo manake yeye anavyomlea anamfundisha kwamba jamani, naomba uheshimu watoto wa kike, waheshimu mwanamke akikupenda au kampenda, basi fanya hiki na hiki na hiki. Ndio maana anakwambia atakuwa kwenye mikono salama, anamlea vizuri. Sasa kuna mtu mmoja hapa yeye amekuja akasema kwamba Hamisa ni kama vile anarusha kidongo kwenda kwa Mama Dangote. Kwa Mama Dangote hakuweza kumlea vizuri mtoto wake wa kiume, ndio maana watoto wa kike wengi wanajuta kudeti na Diamond. Walio wengi wameishiwa kuachwa tu. Anachezea wanawake halafu anapita hivi. Kwa hiyo anasema kwamba kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba Mama Dangote hakuweza kumkuza vizuri mtoto wake ambaye ni Diamond, ndio maana alikuacha, akawa alikutumia baadaye akakubwaga. Huyu hapa ni shabiki anamuuliza Hamisa Mobetto. Kwa hiyo inaonekana mwamba Diamond Platnumz yeye alishawahi unajua kuna vitu ambavyo vinapelekeaga mwanaume anakuwa katili wa mapenzi, lakini pia mwanamke anakuwa ni katili wa mapenzi. Unakuta katika mahusiano, mwanzoni kabisa unaanza safari ya mahusiano, unampenda mwanamke au unampenda mwanaume, unampenda kwa dhati, yani kiasi kwamba unaona kabisa mimi kwa huyu mwanaume siwezi kutoka, au mimi kwa huyu mwanamke siwezi kutoka. Lakini mwisho wa siku yule mwanamke au mwanaume anakufanyia ukatili wa kijinsia, yani ukatili wa hatari, anakuacha katika mazingira ambayo hata kutarajia. Yani kiasi kwamba hata kula tu kwako inakuwa ni changamoto, unaanza kuumia. So kwamba hivi kumbe wanawake wanakuwa wana akili za hivi. Basi mimi kuanzia leo sitokaa nipende tena, kulingana na jinsi ambavyo ulikuwa umemweka moyoni, ulikuwa umempenda. Sasa unakula kiapo hicho kwa kudhamiria kabisa kwamba sitokuja kupenda tena. Halafu anajitokeza mwanamke mwingine tena, anakuja kwako anakuambia mimi nakupenda, nataka tuishi wote. Alafu wewe huku nyuma umeshaumizwa kweli kweli. Kinachobaki ni wewe kuanza kulipiza yale maumivu ambayo uliyapata. Wewe Diamond alishakufanyia unyama wa namna hiyo katika enzi zake zote, anajitafuta, akaona baadaye ni kwa sina kitu, lakini alipokuja kupata kitu wanawake kaanza kumpenda, wakawa wanampenda kweli kweli, wanajipendekeza kwa sababu tayari ana pesa. Kwa hiyo ndo mwisho wa siku mtu anaanza kulipiza visasi. Unaweza kuwa tuko na mlaumu Diamond kwa nini anaachanaga na wanawake tofauti tofauti, kumbe mwamba bado katika series ya kulipiza visasi ambavyo alishakufanyiwa huko nyuma na wanawake wengine. Sasa kikiangukia wewe utamwona huyu mwanamke au mwanaume hafai au mwanamke hafai, kumbe hapana, yeye alimpenda mtu na ikafikia hatua na yeye akachoka, aliumizwa, akasema kwamba okay, na mimi ipo siku nitalipiza hiki kisasi nilichofanyiwa, haya maumivu ambayo nimepitia, basi ipo siku watakuja kuyalipa tu. Unasema kwamba yes, exactly kabisa. Diamond Platnumz ni mtu ambaye amechezea sana watoto wa kike. Amewaacha, amewaumiza. Ni kwa sababu sometimes na makuzi ambayo amekulia. Ndo maana anasema hivi, huyu mtoto akija kupata mwanamke basi mwanamke hatojutia, ni kwa sababu atafundishwa thamani ya kujua mwanamke na sio kumwacha mwanamke. Hicho ndio kitakachotokea. Lakini sometimes pia kuna ile hatua ya ukuaji. Dylan sasa hivi akalelewa katika mazingira ambayo ni safi. Lakini bado tukumbuke kuna maisha ambayo huwa tunajilea wenyewe. Sasa inafikia hatua unakutana na wana, unakutana na washikaji, unakutana na washikaji ambao, yaani mshikaji wako wa damu ambao unamwamini, unamsikiliza kwa kila kitu, anaanza kufundisha pia na yeye anakuwa na elimu yake. Anaanza kukupandikiza kisa kichwani kwamba unajua wanawake bana wako hivi, 1 2 3. Kwa mwisho wa siku nao pia unaanza kutengeneza kitu kulingana na maisha yale ambayo umekutana nao mtaani. Na kuna washikaji wanakuwa wanapiga matukio na wanawake, na pia unaanza kutengeneza roho fulani hivi ya kikatili. Kwa hiyo bana Hamisa, unaweza kusema kwamba umemfundisha mambo mazuri mtoto wako aweze kuheshimu mwanamke, lakini mwisho wa siku haya mambo yanaendaga ndivyo sivyo kulingana na wewe Mtoto wa kike au mtoto wa kiume atakapokuwa anabadilikaje, anakutana na marafiki zake wengine au naye pia mazingira anambadilisha. Wasi kwamba mkwe wa mama mkwe tunakupenda sana. Mama Dangote akae kwa kutulia, kijana anakuja kwa kasi, mtoto anakuwa kweli kweli. Wakati ukifika ndo atakuja kujua nilikoseaga sana. Wasi kwamba wasa kwamba kwa hiyo wale wengine ambao tuna jamani, watu wanaandika matusi. Wasa kwamba jamani, yes mama, mzungu in law tunakupenda sana. Mimi natamani mwanangu aje kuwa mke wa mtoto wako. Sio leo kupatana. Kupatana sio leo. Inawezekana, lakini kwa sababu najikuta huyu anayesema hivyo kwamba anatamani binti yake aende kuolewa na Dylan, yuko zake huko mbali kweli kweli. Kwa maana yake ni kudra tu za Mwenyezi Mungu ndio zinaweza kuwakutanisha, lakini labda waamue tu kwenda kufanya lolote ili aweze kuolewa, lakini kifupi ni kwamba ni asilimia ndogo kweli kweli ambazo tunaweza zikatokea huyo binti yako akaolewa na Dylan wa Hamisa, Dylan wa Diamond Platnumz, Simba, tajiri kama tajiri, kijana wake huyu kipenzi. Wazo kwamba hata sisi mama wenzake tunampenda pia sana tu, tunakupenda kwelikweli Hamisa na huyu kijana wako. Mimi nakubali mno. Akikupenda mama na baba, akikupenda mama baba haina haja akupende. Diamond ameshasusia watoto siku hizi, hana muda, yuko busy na mamziki yake. Kwa hiyo mwacheni tu apambane, ipo siku atawakumbuka watoto wake. Wasa kwamba sisi tunampenda pia D Dylan wetu kipenzi. Hamisa unampenda mtoto wako, lakini sisi mashabiki zako pia tunampenda sana tu. Tunaomba tuonyeshe jinsi gani ambavyo tunamthamini na kumjali huyu mtoto. We really love, tunampenda sana. Bwana mimi ni sio mwongeaji sana, comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yote ambayo unagusa maandishi ya subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuwa umehakikisha kabisa wale zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comment, kuendelea kuenjoy zaidi. Ciao.